Alipofika ofisi ya Dean of Student ndio moyo ukaanza kumwenda mbio sasa, kwa sababu anajiuliza hivi nimeitiwa nini? Lakini pamoja na yote, kwa nini nilivyokuwa njiani nakuja watu kama walikuwa wananitazama alafu wanaoneshana yule pale, yule pale, yule pale. Ni kitu gani ambacho nimeitiwa? Sasa pale ndo akaanza kurealize inawezekana kuna issue kubwa ambayo imenileta hapa. Sio kawaida mimi mwanafunzi kuitwa ofisi ya Dean kwa barua. Ingekuwa tu kitu bana, unaitwa ofisini pale nini? Nimeandikiwa barua na lakini wakati nakuja kila mtu ananitazama. Lazima kuna kitu ambacho sio cha kawaida. Basi akashusha pumzi, akagonga mlango. Akasikia come in. Basi kaingia ndani. Sasa ofisi ya Dean iko, meza ziko mbali kidogo, anapokaa kiti na meza viko mbali, alafu kutoka pale mlangoni mpaka ufike pale anapokaa ni ka distance kidogo. Basi unaambiwa kwa Asia ile distance ilikuwa ni kubwa sana kuweza kufika pale. Miguu inajikanyaga na vitu kama hivyo, confidence yote imepotea. Chumba kimejaa harufu ya sigara. Basi Dean alikuwa amegeuka upande wa pili kama ana print kitu hivi, akawa amemgeukia ameshusha miwani. Basi bila kumwambia kitu akarudi akakunja barua alikuwa anatoka kwenye printer, akatia kwenye bahasha, akamkabidhi. Alafu ndo anamwangalia usoni anamwambia hivi, what were you thinking? Watu wote ambao tulikuwa tunawategemea na wewe umejiingiza katika upumbavu. Tulikuwa tunakutegemea Asia. What's wrong with you? Vijana wa siku hizi mmekuwaje? Asia pale haelewi nini hichi kinachozungumzwa. Ikabidi amwambie, kwani imetokea nini prof? Unajifanya hujui? Kuna magazeti gazeti hapa, akachukua gazeti moja akamsukumia pale mbele yake. Basi kufunua hivi front page, gazeti linaitwa Skendo. Front page kuna picha yake yuko uchi, alafu kuna picha nyingine ndogo kama mbili tatu. Kichwa cha habari, mwanafunzi wa chuo avujisha picha za siri. Alikuwa anamtumia mubaba. Asia anachanganyikiwa, mubaba yupi? Nimemtumia picha, akili inamrudia, what happened? Hii ni nini? Kachanganyikiwa kabisa. Basi pale wakati anajaribu kujiweka sawa, haya, get out of my office. Toka, na uko na masaa 6 uwe umeshaondoka katika premise za chuo. Hutakiwi kuonekana hapa itakapofika saa 9 jioni. Si anatoka pale, anafungua mlango nje. Sasa ndo anakuta makundi ya watu, kila mtu anamwangalia, wanaonyeshana, hey, yule pale sasa, yule pale, yule pale, kila kitu. Wengine kama wanamcheka. Ina maana mimi peke yangu ndo nilikuwa sijajua hii kitu. Akachukua gazeti kajifunika usoni, akaanza kukimbia, anakimbia bwenini. Na namna sasa alivyokuwa na kitete, upande ule wa ile picha ndo kaufunika, umekaa nje hivi. Basi mbio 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 kakimbia mpaka anaingia bwenini. Anamkuta rafiki yake Kay roommate amelala kitanda cha juu. Kapitiliza mpaka kitanda chake chini pale, analia kama nini. Kay anachungulia chini, nini kinaendelea? Analia tu, Sia, Sia. Hakuna majibu, analia tu. Akashuka. Akashuka naenda amshika bega akamsukuma huko. Kay, nimekukosea nini Kay? Kay, umeamua kuniharibia maisha yangu Kay. Kwa nini Kay umenifanyia hivi? I thought you were my friend. Ooh, kilio kikubwa pale. Kay anashindwa kuelewa nini kinaendelea. Basi kuangalia gazeti pale, anaona zile picha. Sasa Kay ndo anaanza kukumbuka kilichotokea. Oh my God. Imekuwaje hizi picha zimefikia gazeti la Skendo? Oh my God. Atakuwa ni Amani? Atakuwa ni oh my God. Nimefanya nini? I'm sorry Sia. Hata mimi nilikuwa sijui kinachoendelea. No, usiniambie kitu. Usiniambie chochote.